Babu.
Hii sanda sitaki.
Wakina mama
Bwana, kuna utata hapa kati ya shabiki wa Yanga na shabiki wa Simba. Unasema
mimi ni wa Simba, achana na huyu. Wewe kina mama wasimame kwenye makampeni, wasimame wazungushe madera vijana vijana kijani, na wewe kuja usimame kijani kwa wanaume uanze kusema bwana vua madera. Achana naye baba. Simba, sikia, watu wanafunga safari wanatoka mbali kuja kuangalia Simba mnyama anaponguruma. Tanzania hii babu, tayari Simba mnyama. Ukijikata hivyo kutana na Simba. Simba mnyama.
Sasa unasemaje? Sasa sikiza nikwambie. Sikiza sasa nikwambie. Sikiza nikwambie sasa. Hii sio jezi. Sawa? Jezi haiandikwi sanda. Sanda ni kifaa cha kumzikia marehemu. Sawa? Hii ni sanda ya marehemu. Wewe unaambiwaje kama wewe unakubali jezi? Wewe unakubali jezi? Hii sio jezi, hii ni sanda. Kwa hiyo hawa ni marehemu watarajiwa. Sawa? Mimi niko tayari. Mimi niko tayari. Kama yuko tayari naye avue sanda yake, nimvalishe chuma cha wanaume kile pale kipya. Wewe unanivalia sanda unanje.
Nakwambia hivi.
Hapa.
Yaani nimezaliwa na Simba, nakufa na Simba. Umesikia? Yaani Simba ishuke daraja, isishuke. Ichukue ubingwa, isichukue ubingwa. Popote itakapoenda na mimi nipo. Nipo kwenye kilele cha kuanzia jana na leo na afu naisubiria tarehe 8 je nikukalishe mbele yako ili ujue kwamba umevaa sanda sijavaa sanda.
Nikuulize swali.
Sema tarehe 8 niko da. Brother, nimetoka Karatu Arusha kaskazini mpaka hapa. Alafu anataka kusema nini?
Nikuulize swali.
Anataka kusema nini?
Nikuulize swali. Nikuulize swali.
Uliza.
Wewe Mikumi unaenda kuzindua sanda au jezi?
Jezi.
Hii sio jezi, ni sanda.
Hii ni nini? Ni jezi brother, hapo inaheshimika hii brother.
Sio jezi, ni sanda. Unaenda kuzindua sanda.
Ndio utajua muda ukifika.
Hii sio jezi, ni sanda.
Utajua muda ukifika.
Sawa. Hii ni sanda, sio jezi. Jezi hailetwi uwanjani. Na sawa, sanda hailetwi hapa, sanda ni mochwari.
Nimeleta umeona kwanza kikosi cha jana.
Wewe ni marehemu. Kwa kama ni marehemu, sawa, jiandae.
Kwambia.
Moja, fanyeni kitu kimoja. Unajua, sikilizeni niwaambie. Wewe una mke wako na huyu ana mke wake. Sio, ushaelewa? Sasa fanya hivi. Chukua kitenge, nunua we, funga zawadi, mpelekee mkewe, mpelekee mke wako. Au naye achukue sanda, mpelekee mke wake, nani atapokelewa?
Bwana, mmesikia?
Nimemwelewa.
Maneno.
Nimemwelewa. Nimemwelewa.
Kesho anapokelewa.
Ah, itapokelewa brother. Kwa sababu anajua mpenzi wangu mimi, anajua mimi ni Simba.
Hakuna atakayekufa.
Anajua mimi ni Simba. Kila mmoja anakufa.
Sasa hatima mwisho nini?
Ni kufa. Sasa
Tunakuviringisha nini pale?
Ni sanda.
Sanda. Sasa wewe hatuwezi
lazima kuistiri wewe.
Sasa
tukakuzika hivi hivi.
Lazima kustiri.
sawa,
Lazima tukustiri na sanda.
Lazima kustiri.
umeniambia kwamba naenda Mikumi, nitaenda kuzindua jezi yangu mpya. Cha ajabu tunafika kule, baada ya kutolewa jezi kwenye ule nini kikoba chenu kile kibegi, tunashangaa eti mnatutolea sanda. Ina maana mmepeleka kule sanda kwa marehemu watarajiwa wenzenu. Sasa sikiza nikuelekeze, hiyo sanda yako iandae kwa ajili ya tarehe 8.
Ndio.
Uniletee sijui uniletee mutwale sijui muka hapa baba utoki. Hiyo sanda ndo itakuwa jeneza lako moja kwa moja.
Mimi nakwambia.
Hii sio jezi, hii ni sanda.
Mimi nakwambia hii ni dera, wanashindana kwenye kampeni wa kina mama kula mweze kupata kura. Mimi nakwambia ni lazima mwanaume anayejiamini ashabikia Simba brother, nakwambia.
Hivi kweli
Mimi nimekwambia nimefunga safari kutoka kaskazini mwa nchi brother, Ngorongoro, kutoka Karatu
hivi unaenda bungeni kweli unaingia na hii sanda? Wabunge unaenda bungeni na hii sanda, wabunge wanakupokea.
inaheshimika brother, inaheshimika. Hivi haya kwa heshima.
Unaenda bungeni na hii sanda, wabunge wanakupokea.
Hadi wimbo wa taifa unapigwa
Badilika mdogo.
Bwana, ngoja niwaache.
hadi wimbo wa taifa unapigwa.
Haya.